Mboga ndo maana hiyo mboro yako yenye unanidigidhanga nayo ndo.
Unamaanisha nini?
Ngoja, ngoja.
Udem aje leo ataniambia alikuwa anacheza na nani?
Bro, bro, cheki, cheki.
Hapana.
Ah, bro.
Udem ulikuwa kwani umekuwa ukinicheza huku?
Bro, acha, cheki.
Udem sasa nikuulize, hataki kunijibu, unaona?
Yeah.
Nimemuuliza swali namba 1, bado hajaniambia.
But alikuwa anajibu, alikuwa anajibu.
Okay, juu ana take time as in kitu yenye
Sikiza ndio huyo. Haya, sasa.
I can say
Aha.
in bed sikuwa napata kitu yenye nilikuwa nataka exactly. So
Kwani okay, ulikuwa unataka nini?
as in bro, sasa kitu gani yenyewe hataki kusema?
Si sikia, sikia.
Kitu gani hiyo?
Ndio hiyo sasa anaenda kusema. Haya, kitu gani?
Bro, ude anafaa nimpige kwanza ndo atoboka atuambie.
Ah, bro, kumpiga. Si umepiga hapo, umevuruga.
Si ndio sasa hataki kubonga ndo nini?
Umevuruga hapa hivi, imesaidia?
Ebu aka huku ama unataka akaa huku kwanza ndo nimchune chune.
Hapana, hapana, hapana.
Then mwambia bro, dem udem but then na feel ude nafaa tu nataka akaa huku yani unajua.
Bro. Hapana, hata kaa hapo.
Okay, nataka niambie nini siko nampea. Aseme tu akue tu aseme KD in fact this and this au unanipea. Lakini demu haizi toka from nowhere ananicheza huku. Mimi nadhani niko na dem eti namtrust. But then bro, hii mapenzi inakuanga
Inauma by the way, but sikiza bro, wewe ni mwanaume, right? Haya. Mrembo, tafadhali. Uchali ameongea 100 words unamjibu na word moja, tafadhali. Sawa? Ongea, be open. Okay, unamtaka tena?
no.
ati ebu mi ndo sisikii fiti amesema bro udem juu mi nimespend nafaa kwanza nimfinye ndo abonge.
Oh, bro, bro. Hajaongea bado. Hajaongea, hajaongea. Eh. Ni
Juu sana unajua anaona nikaona mpembeleza ataki kubonga.
hapana. Bro, cheki, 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 cheki.
Udemu huyu
Unajua wanasemanga fahari wawili wakipigana nyasi ndio umia. Niko katikati bro, mimi ndo naumia.
sasa nataka akaa huku karibu penye niko.
Haya.
Juu sana ananiambia nini hiyo?
Sawa. Mrembo, be open tu. Mi umeona nimekutetea? Umeona nimekutetea kabisa. Hujaguzwa. Unaona? Hizo mabare zilikuwa zinaingia, zilikuwa zinaniingia mimi na nasikia uchungu.
Atanimharibu tu hata hapo mwenye anacheza nao hadi wasimtamani tena.
Bro.
Nataka tu nimchafue tu sura kabisa. Juu sasa hataki kuniambia nitafanya.
Bro, tulia, tulia. Ni sawa. Ndio huyo anasema.
Okay, nataka kurudia kumuuliza. Kaa hata nijibu saa hii story tukatishe, mimi nitadeal na yeye.
Yeah. Good. Lakini utadeal na yeye hapa.
So una
Na saa hii ataenda home, mtadeal na yeye labda mahali kwingine, lakini si hapa. Unaona? Unajua ako hapa juu yangu saa hizi, bro. Unaona? Hii ni ofisi yangu. So no, you have to respect my office.
bro, sasa mimi tunataka nikwambie of course, but the real sense ni udem ataki kunielewa, ataki kujibu venye tunataka.
Then tulia.
Yaani mi ama akaa huku kwanza penye niko.
Nimekuambia kitu moja bro. Nimekuambia sikia, sikia.
Unajua bro ni kama venye umemtetea ataki kukaa karibu na mimi, mlete huku kwanza.
Si usikie kwanza, si usikie, sikia, sikia. Hey, udili na polisi.
Nataka akae karibu na mimi penye nikimfinya tu hivi atakujibu. Unajua sasa umemwekea huku saa hizi bonga.
Ni sawa, ni sawa.
Azini
Bro, sikiza. Kitu moja nitakwambia. Wewe umesema wewe ni msanii, right?
yeah.
Eh?
Ay bro, dem huyu.
Uko na msee, uko na role model, si ndio? Eh?
Of course, lakini kuna situation sometimes kuna kitu
Hebu imagine uone unaimba ngoma, ni ngoma gani?
bongo.
Bongo.
Yeah.
Imagine uone Diamond akiwa studio akipigana. Eh?
Unajua bro kuna situation haiwezi, kuna sometimes unafika mahali
Hebu imagine. Hebu imagine. Utafeel poa? Ni sawa, hii ni reality thing na naelewa ni feelings, but relax bro. Kuwa mwanaume, sawa? Man up. Sawa? Tafadhali. Haya, tu handle hii kesi kama watu wazima. Umeshavurugana kule kwa barabara, sasa tumekuja kuongea kama watu wazima. Tuongee kama watu wazima. Be cool by the way. Na naweza kupromise nikupigia hata video moja free. Sawa? Sawa? Haya, mrembo. Unasema ulikuwa huyo demo alikuwa kutumia 30K ya video?
alikuwa anafaa nitumie do nifanye vida, bado sijafanya sababu hizi madrama zote.
Haya, naweza simamia hiyo. Hiyo naweza simamia. Sawa? Haya. Mrembo, sema ukweli. Ni nini kinaendelea? Ni nini ilifanya? Ulikuwa unasema mapenzi, ulikuwa unamaanisha nini? Be real. Unajua kitu utasema hapa itakusaidia kesho ama ikuharibie kesho. Sawa? Right? Umesoma zile comments? Umezisoma? Nimeona msee amecomment hapa akasemaje? Kuna comment moja hapo nimeiona inasema sijui wewe ni Koinange, sijui una you belong to streets nini nini nini. Do you feel good wakisema hivyo?
No.
Eh? Hii picture ikifika home unafurahia? Then be real. Sema ni nini ilifanya huyu jamaa, kwa sababu after all kama hujaumbiwa mtu huwezi force, right?
Yeah, usiseme ati ulikuwa na 10 boys wakati okay, ni sawa unaweza kuwa na wao, but reason ikuwe ni moja. Usi judge mtu mwingine juu ya mwingine, right? So be real. Ni nini mbaya na nyinyi katikati? Ni nini ulikosa kwa huyu? Ndo ukaendea sijui George, ukaendea sijui ndo nani. Sema. No, be specific.
Ona. Demu hataki kubonga, tunampembeleza as in sasa
I can say, oh, wako perfect in bed game.
Okay, in bed game as in amekuuliza ndo anataka umfafanulie as in umwambie
yeah, ana hide vitu zingine kwa nini? Sitaki ile mambo aje tu akuwa open.
wewe uko ready hata akikwambia nini uko ready naye.
Yeah, mi niko ready lakini bora sibonge kitu ya ushidi juu mi najua I know myself. Kama ni mambo na bed nilikuwa namfanya anakuwa satisfied.
How sure are you ulikuwa perfect?
I'm sure cause mi si msaivi hivi, you know bro.
Eh.
Na unaelewa venye Wakisii tunakuanga na, si unaelewa?
Wakisi.
Huwezi niambia ati nilikuwa eti sikuwa namfanya kuwe satisfied.
Una eh.
So ikifika ni ya hiyo sector, drop it.
Mm.
Hiyo point, hiyo ni lie tu. Cause sisi mi I know myself.
Ulikuwa unachapa na lala.
Hadi yeye mwenyewe anatambua.
Aya. Au, alikuwa sawa. Alikuwa anapiga una feel umefika China.
Yeye ndo alikuwa naona hivyo, but for me
Ona juu
Eh, eh. Wacha.
it was not good. Why lie?
maybe wakati tuko kwa hiyo mchezo yetu hakuwa na concentrate. You see?
Bro.
Maybe alikuwa anawaza vitu zingine, unaona?
Eh.
Juu sasa venye alikuwa ananicheza hadi nashuku bro.
Mm.
Wale mabesti wenye naitanga eti ni mabro hata ndio maybe wanakula manzi yangu.
Ah, ah, bro, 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 cheki.
You see? Aya, nakwambia ukweli wale wenye nilikuwa naita mabro ni kanda wale nakula manzi yangu. Juu sasa sisi ananiambia kuwa anakuwa satisfied.
Mrembo.
Azina mimi nilikuwa na chapa yeye hadi anakuwa satisfied. Ananiambia be be be. Leo itakuwaje? Ananiambia eti hapo anakuwa satisfied. Yeah.
Bro, unafanya nisikie kucheka walai.
Ude nini mbaya ude naye bro ude.
Ah, ah, bro, acha, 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 acha. Wewe ulikuwa unachapa mpaka analia bebe.
Be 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 don't eti be just is do what. Na sisi na ai.
Acha.
Ude bro ude mimi sijui shida ni nini.
Okay, tulia, tulia, tulia kwanza, tulia tu kwanza, tulia tu kwanza.
Mapenzi nampea.
Eh,
Hizi venye ana glad mimi ndo namgharamia. Dozi za nini nampea, kushuka mimi nampea, sijui kitu simfanyii.
na unachapa.
Na bed
Haya, unashughulika.
actually ikifika 7 hadi 7. Unataka kuniambia mtu hawezi kuwa satisfied hadi ni kupigia manduru huko kuscream then ananiambia eti hapo anakuwa satisfied. Mimi nataka niambie ananicheza kwa nini?
Ni sawa bro.
Sasa mambo na mapenzi kunicheza hiyo tuweke ka.
Eh, tuweke kando.
Sasa niambie kitu ilikuwa inafanya ananicheza ni nini?
Ndio hiyo sasa anasema.
Lakini mambo na bed ai
Haya, wewe umemuuliza are you sure? How sure are you ulikuwa unatosheka, si ndio? Amesema ulikuwa mpaka unamwambia be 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 be. Ni uongo ama ni ukweli? Sema tu, iweke wazi.
No screaming, no. Maybe does not mean
kata kata bro, ude si mimi ndo nakwambia tunajua.
Okay.
Actually alikuwa tu babe babe sijui babe just wait sijui babe cool down I don't know.
That does not mean mtu anakosa.
As yeah, maybe sasa unajua mtu akisema babe babe inamaanisha as in sasa amefeel hiyo test, you see. Lakini sasa huwezi niambia ati mtu ataanza kuscream ati babe babe na kaa haja feel. First you feel it, then ndo mtu uone hizo ma romance. Sasa kuniambia ati yako ana feel, ah, udem bro huyu mimi nataka tumalizane.
Okay, sawa.
Udem hataki kuni understand.
Wacha tu sasa.
Then sioni haja ya kumtetea juu ni dem hataki kuelewa.
Hakuna mtu amemtetea. Haya, mrembo. Umesema so umemaanisha amesema alikuwa ni 7 to 7, right? Ana take hours, right?
Yeah.
Yeah. So ni nini ingine basi? Ama you think ni so private? Kama ni so private hatuta force. You just feel free to answer whatever you think is right. Sawa? Haya, ni nini una feel labda ulitaka ukupata? Sema tu.
Kenya nasema he is not the kind of guy I wanted.
After ni cheki bro, nikuulize, ukienda kwa soko kununua nguo, si unanunua nguo yenye inakufiti?
Yeah.
Do you think unaweza nunua kitu yenye hutaki ufike kwa nyumba uanze kusema badhe hadi mimi vile nimekuja na hii nguo sikuwa nahitaji?
Ah.
So udem kusema ati Mi si kind of man mwenye alikuwa anatarajia, huo ni uongo. So mi nataka ni be direct, kitu yenye nilikuwa nafanya nicheze ilikuwa gani? Sasa mtu kuniambia eti sijui KD uko type yenye nilikuwa nataka, then after nimekutoa kwa barabara huku nikakuleta tukafika kejani tukadate, then hiyo time ulikuwa unanisawishi huku unaniambia eti KD I love you, KD I miss you, sijui what and what, KD sijui hakuna boy kama wewe, KD wewe ni romantic. You see hizo madrama tu zote.
Yeah.
Leo sasa imefika ananiambia eti mimi si type yake, kumaanisha nini?
Kumbuka ana confess. Haya, confess.
Okay, one thing nafaa kujua, mapenzi hufade so I faded.
Yeah.
That's what I can say. I faded away.
Yeah. Na una feel nini sahi? Okay, one difference between huyu na Geoffrey ndo ni Geoffrey ama ni George?
Ona sasa Chofri.
Ni nani?
Bro, udem si akae karibu na mimi bro.
Ah, bro.
Chofri ni nani tena?
Bwana. Na si Geoffrey. Ni mimi ni George, right?
Sikia tena madrama. Yaani wale but they, yani wale wenye unadhani tu ni mabro, kumbe ndio wanakula maji yako.
Ah, bro, acha.
Unaona?
Haya, wacha sasa. Mimi ni ilikuwa George, right?
Udem huyu.
Ilikuwa George.
No, ilikuwa Chofri.
Ah, ilikuwa Geoffrey.
Yeah.
Geoffrey unamjua kwani?
Simjui juu sasa udem alikuwa ananicheza na yeye.
Madam. Madam. Wow.
Bro, udem siwaje udem akae karibu na mimi bro.
Geoffrey. Geoffrey na Mr. nani? Mr. Kedi. Tofauti ni nini? Maana ni kama naona moyo wako umehamia kwa Geoffrey, right? So
Ama bro, ama ni mimi ni dark, then Chofri ni light, that's why.
reason, hiyo ndio reason.
Hakuna sasa na alikuwa anacheza kwa nini?
Haya.
Alikuwa bro, udem akae karibu na mimi. Udem nataka akalie huku.
Hapana.
Ai.
Hakika hapo ita
Sisi mpiga, nataka akae huku nimwambie ndo anisikie, maybe anisikie.
sawa.
Yeah.
Sawa. Haya. So tofauti ni nini basi? Sema tu.
That one is so private. Siwezi sema, but
So private.
yeah, jue tu I just faded away.
So
Okay.
Kwa sababu like niliona
As in, okay, hizi vitu zote zenye nimespend anaweza nirudishia? Roho safi, kila mtu afanye shughuli zake. Unaweza?
basi
Saa hii venye tuko hapa tumalizane. Tusi hiyo covenant, anipe mali yangu mimi aende zake. Sitaki madrama mob.
Sa mnaweza agree, mnaweza agree.
Hakuna kitu tuna agree. Saa hizi ndo tunamalizana. Si mkimalizana mnamalizana. Ai. Ude madam, so what you do?
Usimpige.
Asimpigi, lakini sasa nataka aniambie venye namuuliza. Hauko unakuwa certified na mimi? Ha? Wataka to proof. Twende bed to proof.
Wacha.
Juu as in unataka twende bed uproof. Yeah.
Ah, bro.
Juu okay.
Hiyo proof haihitajiki hapa sasa hivi. Eh?
Jiza anasema hapo anakuwa certified. Nataka twende bed then uniambie ka hizi scream.
Eh.
Yeah. Juu mtu kusema hapo anakuwa
Amesema kuscream haimaanishi anakupenda.
yeah, screaming does not mean I'm satisfied.
okay. Sasa let me do this. Twende bed nifanye venye anataka.
Sahi.
Yeah. Juu
Bro, acha, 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 acha.
bro, hii kitu inaniuma ba.
Acha. Ah, ah.
Ude yani
Okay, one thing, mi hata kitu inafanya nicheke, mtu anaweza fikiria ni kama na enjoy hiyo story. Ni venye unaimake inakaa funny. Unaona? Zi, bro, acha cheki.
ude bro, ude by then nikwambie hakuna kitu mbaya upende mtu umespend and then ukuje kupatana kucheza, una get. Then hiyo kitu ina hurt. Sasa mtu kama nilikuwa nampenda, hakuna kitu sikuwa namfanyia. Si do sikuwa nampea. Sisi miradi zangu zimesimama. Unaona? Mimi natoka huko shughuli zangu nimechoka, nafaa nimlishe, nafaa nimpe mapenzi, maji. Ilikuwa daily basis lazima ni bed lazima. Hiyo tu nao nilikuwa namhakikishia lazima. Lakini leo demo kusema eti yako anakuwa satisfied. Kumaanisha yeye ako na watu wengine huku. So dem nataka niambie anataka aje.
Bro, amesema hiyo ni so private such that haiwezi sema.
Hakuna kitu ya private. Private ni mimi naye tukiwa na bed. Hapo ndio tunataka privacy, lakini huku anafaa niambie.
Ah.
Yeah.
Mwambie tu. Mwambie tu.
Unaona? Ubongi, si ndio?
Ah, bro.
Utaki kubonga, si ndio? Ude mwana ako na kiburi, mimi nakwambia.
Eh, kiburi aje?
Ah, unaona? Ude wako na kiburi, mimi nakwambia. Ah, unamtetea nini sasa? Unamtetea nini? Nataka akaa huku nimuulize. Hivi hivi after kunicheza hizi vitu zote nifanye nini? Bro,
Cheki mrembo. Mi kitu naona hapa bro, tunaweza suluhisha hii kitu. I think bado you need time. I think you need time to recover.
ude
No, acha, acha. No, no. I think you need time. So, mrembo, tudo hivi, tafadhali tu. Uko poa kuishia home saizi. Tafadhali. Yeah, tafadhali tu. Kwa sababu sioni haja plus umepigiwa masizi mara mbili hujachukua simu. Tafadhali, it's getting late. Sawa. It's getting late. So tafadhali tuishia home. Sawa. Yeah, ishia tu home. Iki happen ufeel kuongea ukweli, kusema kila kitu, utanitafuta ama nitawatafuta, tutaongea. Sawa? Bro, bro, tafadhali, tafadhali.
bro, ude we nakwambia wewe nitakupiga mpaka uko wenu ingilia wewe.
Ah,
Nakwambia nitakupiga. Unaona huyu?
cheki. Amka tuende. Ishia tu.
Wewe huyu demu nitampiga bro, huyu demu wewe.
Hapana bro. Ah. Si hivyo. Bro, bro. Nimekuambia mwanaume ni kuvumilia. Najua kitu na feel. By the way, najua.
As in kuna vitu zingine huwezi hold. Sometimes yani unafika mahali unaona life but then ni hard. You see? And then ukiona kai at my age usatisfied mtu kama huyu anataka makeups, anataka kung'ara, anataka kila kitu, anataka kukula, at the same time anataka kulala. You see? Then mi napata do kiasi sana. As in sasa hizi amemake vitu zangu zote zimesima. Sizi fanya video, sizi fanya audio juu sina do. Mtu mwenye alikuwa ananitumia do sisi amenichamia. Nitafanya?
Unajua saa venye tu amekujamia, mi kwa upande wangu sioni kama mbaya sana, lakini nimekupromise ikiwemo utaongea vizuri, utajipea time, ule dem mrembo umuongeleshe vizuri na umwache roho safi, mwachane roho safi ama mpendane roho safi, mimi nitakufanyia kitu sawa sawa, lakini bora yake tu ni kuna nione kwanza, nikiona potential yako bro, mi I feel sawa sawa. That is a promise naipeana mbele ya mafans wangu wote sawa. So please try to man up, try to think like a man, try to kitu yote unafanya consider ingekuwa ni sister yako, ingekuwa ni nani, sawa sawa. Mimi nilimwaga tu kwa hivi nikitaka kupiga wangu, unaona. Thank God pia ni John Cena on the wrong man, yeah, unaona, but at least kuna vitu mingi, kuna shit mingi imehappen hapo nyuma yenye ilikuwa mzuri yake, si tu mbaya, si kila kitu mbaya. Unajua ubaya wetu wa Afrika ama binadamu tunaonanga ile kitu mbaya, sawa. Try to think ile, ukikaa chini peke yako fikiria zile vitu mzuri, unaona hizo vitu vizuri mzuri ndo zinaweza fanya umtoe kwa roho kama hizi poa, mtoe tu. Ukiwalk hata ukutana naye ni aje dada, uko poa, sawa, unaona, usiweke ati roho mbaya, sawa. Be a man. Kwa mwanaume ni kuwa na ndevu, sawa. Saa hizi venye unaniona hapa saa hii natoka niende mtoi, sawa. It doesn't mean anything. Be a man, sawa. Nipe tu, nipe salamu bro, sawa. Be a man. Na ujue pale kuna mafans wako, waombe msamaha.
But then mi nilikuwa nataka kuambia, as in sometimes mtu hukuanga na mbinu fulani yenye inafanya huwezi ukaa hold.
Amka tuende.
As in sometimes unapata unapenda msee, unafanya kila kitu yenye anataka, lakini ama madem, mafans aje tu niwaambie, ama madem hawakwangi satisfied. Dem, mtu mwenye anaitwa dem, by the way hawakwangi satisfied.
Si wote bro, si wote, si wote, si wote.
Juu huyu dem kama mimi hakuna kitu yenye sikuwa namfanyia.
But then mimi nimespend a lot.
Na uombe nani msamaha? Anaitwa nani? Sophie, muombe msamaha tafadhali.
Sasa hadi naona better sasa hata ningeenda na Sophie by the way. Si hadi sisi ningekuwa nimefanya vitu zangu.
I think tunaweza pigia Sophie simu, si ndio? Tumuongeleshe 1 2 3. Guys, if you want this story again, tukutane itakuwa part 3 kwa sababu sasa hii ni part 1. Ile ilikuwa part 1, sasa hii imebaki kwa part 2. But anyway, mkiona inabo pia mna comment pale chini mseme, kwa sababu na useme ukweli bro, make sure unapitia comments kwa sababu these guys are your fans. These guys are, hakuna mtu wa maana kama huyu, sawa? Huyo ndo atakupatia advice, atakusikiza, atakufanyia kila kitu, sawa? Mimi nilisikiza venye mlipatiwa advice huko, that's why sijaifanya anything. That's why guys sijaisema hiyo story, huwa nataja tu juu juu nasema niko na mtoi. Sijaisema anything because I know being a family man means a lot. And I thank all those fans manze, mliingia inbox, mliingia DM, mkanielezea vitu mingi, mkani advice kuhusu venye naweza ishi na watoi nini na nini. Thank you. May God bless you. And this is 2K manze. Tusema ukweli, that's why we are true. Unaona, True Kenyan Film Production, that is my movie part manze, nakuanga na production. Ukifika pale unaweza ingia, but ndawatumia link to the channel, nataka kuachilia kitu legit, kitu kali, kitu inafanyiwa kazi. So Mr. nani hapa tumekuwa alikuwa anaitwa nani? Mr. Kedi, yeah, Mr. Kedi. Nitabaki naye hapa nimuongeleshe, lakini si kila kitu kinafaa kuruka hewani. Yeah, Mr. This guy here, this guy Machakos Karao. Respect kwako sana, unatakanga behind the scenes za hii stuff na kutumia siku moja. Na guys, kama mnataka behind the scenes na kuanga, inaweza kuwa mbaya sana, lakini saa ingine nalakose wa kushoot kama saa hizi kwanza ni New Year. I think leo ni 31st. Na yeah, blah blah blah, ni vitu mob siwezi waambia. So happy New Year guys, 2022, let's make it a better year hapa Kenya. Si kwangu, si kwako, kwetu wote. Sawa, let's try to help kama uko na kakitu ulipatiwa na Mungu. Sawa, thank you guys, keep subscribing manze, tufike 50K hii wiki ikiisha. Sawa, I believe tunaweza. Tafadhali, thank you. Have a good night. Oh. Others guys, have a beautiful life manze. Have a nice time until kesho. Kesho tuta drop stuff ingine kali na ingine na ingine na ingine. Manze, keep subscribing, keep showing love manze, keep showing that love. Hiyo love manze, hivyo tu 20K views within some hours, very nice manze. 30K views within some hours, very nice. 50K manze, itafika hadi 1 million, you never know. Thank you guys.